إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia kumwogopa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na nafsi yangu naihusia kwenye kumwogopa Allah. Baada ya wasia huu, ndugu zangu Waislamu, leo hutuba yetu unwan itakuwa inasoma almar'atu allati tajibu 'alayha al'iddatu wallati la 'iddata 'alayha, mwanamke ambaye inapasa, inawajibika, inalazim juu yake idda, na mwanamke ambaye hana idda. Ndugu zangu katika imani, nimeamua kuliongea hili. Kuna kadhia mbili. Moja itakuwa katika hutuba yetu hii ya leo, na kadhia nyingine inakaribiana na hili, lakini kuna sura fulani, kuna mpishano. Insha Allah kadhia hiyo itakuwa ni hutuba ya Ijumaa ijayo biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu Waislamu, huko mitaani kuna fatawa, au kama si fatawa basi kuna maneno na hukumu kadhalika, ahkam mbalimbali zinatolewa kuhusu jambo hili la mwanamke ambaye anapasa yeye kuingia katika idda na yule ambaye hapaswi kuingia katika idda. Yupo mwanamke ameshindwa kukaa idda na mpaka sasa hakai idda, hali ya kuwa kisharia yeye alipaswa akae idda. Na kwa sauti hii Kama itamfikia basi aone kwamba yeye analazimika kukaa idda kwa hilo ambalo limetokea. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sharia yake tukufu amewagawa wanawake. Ni kweli kabisa kuna wanawake wao hawaingii kwenye orodha ya wanawake wenye kukaa idda, hawana eda, na kuna wanawake wao wameingia kwenye orodha ya wanawake wenye kukaa idda moja kwa moja. Na mgao huu ameugawa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ufafanuzi wa maulamaa wa Kiislamu waliotutangulia sisi kwenye hii dini na ilmu, wakatuwekea wazi kwamba aya hii inamuingiza mwanamke huyu kwenye idda na aya hii inamtoa mwanamke kwenye idda, na si jambo la mtu kutazama yeye kwa fikira zake anavyoona yeye akajenga falsafa basi akamhukumu mwanamke kwamba wewe utakuwa na idda na wewe hauna idda. Masala hayako hivyo. Tuanze na wanawake wenye idda. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Baqara aya ya 234 anawazungumzia wanawake waliofiwa na waume zao, kuwa wanawake hawa wanapaswa kukaa idda. Kwa masikitiko, kuna mwanamke amefiwa na mume wake hakai idda kwa sababu kuna fatwa amepewa na shekhe. Jambo kama hili nakumbuka mi kadhia hii niliwahi kuipata miaka kama mitatu nyuma, na nilisimama hapa kuzungumza. Huwezi kuamini, wewe washangaa moto wa Marekani, kumbe kuna mambo ya kushangaa mengine bado yanaendelea mpaka hivi leo, kwamba mtu anazungumza kwamba wewe hupaswi kukaa idda wewe. Ndugu zangu katika imani, Allah anatueleza katika hii aya, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, na wale wanamume wanaokufa miongoni mwenu, na wao wakifa huku duniani wanawaacha wanawake waliowaoa. Kwanza hapa nataka twende kidogo kidogo, mshtue wewe kwa idhini yangu, twende kidogo kidogo. Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanaokufa wanaofishwa, kwa maana wanakufa miongoni mwenu au katika nyinyi wanadamu wanamume, kuna wale wanaokufa wayadharuna azwaja, na wanawaacha wake. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hivi. Aya maneno ya kamati kutoka mwanzo mpaka hapa, aya ilipoanzia mpaka hapa. Allah amesema wanamume wanaokufa na wanawaacha wake. Huyu mke hakutajwa na sifa gani? Cha msingi kwamba mtu amekufa amemwacha mke. Kamata neno hilo, likamate vizuri. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, na wale wanaofishwa miongoni mwenu, na wale wanaofishwa katika nyinyi, na wanawaacha wake. Ni mwanamke ameolewa, anaitwa mke. Mume akifa, huyu mwanamke aliyeolewa anaitwa mke. Mwanamume huyu inasemwa ameacha mke hapa ulimwenguni. Wanawake hawa walioachwa na waume zao waliokufa wafanye nini? Allah anasema yatarabbasna bianfusihinna, hawa watazingojelezea nafsi zao.
Arba'ata ashhuri wa ashra, miezi 4 na siku 10. Kisha Allah akasema fa idha balaghna ajalahunna, pindi watakapomaliza muda wao miezi 4 na siku 10, fala junaha alaikum, bas hakuna ubaya wowote juu yenu nyinyi. Wale wafasiri wa Qur'ani almufassirun wanasema hapa wanaambiwa mawalii wale wanaowasimamia hawa wanawake, wale wasimamizi wa wanawake ndio wanaambiwa hakuna ubaya kwenye jambo gani? Fima fa'alna fi anfusihinna bilma'rufi, kwenye yale ambayo wanayoyafanya kwenye nafsi zao kwa wema. Yapi hayo? Hawa wanawake wana kawaida ya kujipamba. Kwa hiyo wanaambiwa mawalii, baada ya kumaliza muda wao wa miezi 4 na siku 10, nyinyi mawalii hakuna ubaya, waacheni hawa wanawake wajipambe, kwa sababu wameshamaliza muda, wanataka kuingia tena katika ndoa, huenda ikawa wanajipendezesha ili waolewe. Waacheni, hakuna ubaya. Maana yake kabla ya muda huo wali anatakiwa amtazame huyu binti asijipambe, yupo katika idda. Kwa hiyo Allah anasema hakuna ubaya kwenu nyinyi, huo muda ukimalizika kuyafanya yale ambayo wanayoyafanyaga, kuolewa na mengineyo, kujipamba na kuolewa. Allah akasema wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah yale mnayoyafanya ni mwenye habari nayo. Tutoke baada ya maelezo yale ya Kiswahili, nilikwambia kamata. Allah hapa amesema wale wanaokufa na wanaacha wake, hakuna kingine tulichokiona. Haya imeisha hiyo. Wale wake wanatakiwa wakae miezi 4 na siku 10, ndiyo idda yao. Atatoka hapo mwanamke mjamzito, yeye ida yake ndio itakuwa sio miezi 4 na siku 10, yeye ida yake itakuwa ni ule ujauzito wake. Na kauli ya jumhur imekuja kumtoa tena mwanamke mjakazi, yeye atakaa miezi 2 na siku 5, kauli ya jumhur. Lakini madhehebu ya Dhahiria kadhalika katika matabii Muhammad ibn Sirin rahimahullah, wao wamemuingiza kama wanawake wengine. Almuhimu kwamba kwa huyu ndo kuna khilafu. Je, yeye atakaa miezi 4 na siku 10 au atakaa miezi 2 na siku 5? Wako waliopita hivyo kama kauli ya jumhur na wako waliopita vinginevyo. Baada ya maelezo yale, tuwasikilize sasa wafasiri wa Qur'ani, wao wanasemaje kuhusu aya hii. Al-Imamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, yeye anasema hadha amrun min Allahi, hii ni amri kutoka kwa Allah. Linnisai, inakwenda kwa wanawake, allati, wanawake ambao yutawaffa anhunna azwajuhunna, wanafishwa waume zao, wanakufa au wanafariki waume zao. An ya'tadidna, wanawake hawa wakaeda arba'ata ashhurin wa ashra layali, wakaeda miezi 4 na siku 10. Wa hadha alhukmu, kamata hapo. Wa hadha alhukmu, anasema Ibn Kathiri rahimahullah, na hukumu hii yashmalu inawakusanya, yashmalu inawajumuisha, azaujati, wale wake, almadkhula bihinna, walioingiliwa, wa ghaira almadkhuli bihinna, na wale wanawake wasioingiliwa, bil ijma'i, kwa ijma'i ya maulama wote dunia mzima ya Kiislamu, ulimwengu wa Kiislamu, dunia mzima. Hii ndiyo kauli ya maulama kwamba mwanamke akiolewa kisha mume wake akafariki, huyu anakaa eda.
Sawa sawa mume huyo aliwahi kumwingilia au hakuwahi kumwingilia. Nukta ambayo mimi nataka kuizungumzia ama ninayoizungumzia sasa huko mitaani, kuna mtu yeye azungumza kwamba mwanamke akiolewa kisha mume wake akifariki kabla ya kumwingilia, mwanamke huyu hana idda. Twasema maneno haya si ya sawa. Kwa masikitiko sasa ndio mwanamke akaieda, sasa mimi shekhe wangu kaniambia, shehe wangu kasema. Allahu almusta'an. Masala si shekhe wangu kasema, masala dalili yake ni ipi? Qur'ani yatuambia mwanamke huyu akaa eda, na ndivyo walivyoelewa maulama wote wa Kiislamu. Mwanamke huyu anakaa ida, bali si kukaa ida tu kwa faida na kurithi, anarithi, bali mahari yake anapewa. Kwa mwanamume ambaye amefariki amemwacha huyu mwanamke. Akina mama popote mlipo, mnapoisikia sauti hii, katika vitu muhimu sana kwenu nyinyi kujua ahkamu za idda, kujua hizi hukumu za idda, wakati gani unakuwa katika idda, wakati gani hauwi katika idda, kwa mazingira gani unapaswa uwe na idda, mazingira gani haupaswi kuwa na idda, na je, idda yenyewe ni ya aina gani? Utakaa ya kurui au utakaa ya miezi? Haya lazima mwanamke wa Kiislamu uyafahamu popote ulipo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki na kuifuata, atuoneshe batil na kuiacha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, tumwangalie mwanamke ambaye yeye hapaswi kukaa idda. Allah subhanahu wa ta'ala huyu kadhalika amemzungumza, amemtaja kwenye Suratul Ahzabi, sura ya 33 aya ya 49. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini wanamume, idha nakahtumul mu'minat, pindi mtakapowaoa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun, kisha nyinyi wanamume mukawaacha hao wanawake kabla ya kuwaingilia, kabla ya kufanya nao tendo la ndoa, mkawaacha. Allah anasema fama lakum alaihinna min idda, basi hakuna kwenu nyinyi wanamume juu ya wanawake hao eda yoyote, ta'tadunaha, mutakayoihesabu, hakuna eda. Ukioa mwanamke kwa sababu miongoni mwa sababu ukamuacha kabla ya kumwingilia, mwanamke yule akaieda. Kuna utofauti kati ya eda ya kuachwa na eda ya kufiwa. Eda ya kufiwa hata kama hujamuingilia anakaa. Eda ya kuachwa kama hujamuingilia hakai. Huyu mwalimu yeye akapambanisha mambo mawili haya akafanya ni moja, akahukumu kwamba huyu aliofiwa, wewe bwana usikae, una kaida ya nini sasa? Kuna kitu gani? Akaleta falsafa zake za akili kichwa. Eda inaondolewa kwa mwanamke aliyeolewa Na akaachwa kabla ya kufanyika tendo la jimai. Bila shaka hapo tumeelewa vizuri. Anasema Allah, famati'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, kama mmewaoa kisha mkawaacha, wao hawana eda, nyinyi wanamume wapeni kipoza talaka na muwaache kwa uachaji ulio mzuri. Kwa hiyo yaruhusiwa katika sharia, mwanamke unaweza ukamuoa na mchana huo huo ukamuoa ukamwacha, kwa sababu miongoni mwa sababu wamuoa saa 6, saa 8 wamuacha, lakini hujamuingilia. Kama hujamuingilia hana eda, ukishamuingilia anakaa eda, lakini anatakiwa apewe nini? Kipoza talaka. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yeye anasema kama mwanamke huyu alitajiwa mahari, basi atapewa nusu ya mahari. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema hapana, atapewa zaidi ya nusu ya mahari au zaidi ya mahari au chini yake. Almuhimu kwamba atapewa kipoza talaka. Alimamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala alipoielezea aya hii akasema maneno yafuatayo: wa qawluhu, na kauli yake Allah pale aliposema fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, nyinyi wanamume wanawake mnowaacha kabla ya kuwaingilia, hakuna eda yoyote mtakayoihesabu kwao. Ibn Kathiri rahimahullahu akasema hadha amrun mujma'un alayhi, jambo hili lina ijma'i juu yake baina alulamai, kati ya wanawazuoni. Pia kadhalika katika jambo hili kuna ijma'i, kuna makubaliano ya maulamaa wa Kiislamu. Wa hadha amrun mujma'un alayhi baina alulamai, na jambo hili kuna ijma'i, kuna makubaliano juu yake kati ya maulamaa wa Kiislamu. Anna almar'ata, hakika ya mwanamke, idha tuliqat, pindi atakapoachwa, kabla dukhuli biha, kabla ya kumwingilia, la iddata alaiha, anasema hakuna eda yoyote juu yake. Mwisho akaendelea kusema Imamu rahimahullah, fatadhhabu fatatazawaju fi fauriha man shaati, mwanamke huyu ataondoka na ataolewa kwa mtu yoyote anayemtaka, tena kwa haraka mno. Huyu mwanamke ambaye ameachwa na hakuingiliwa, akaieda, akitoka siku hiyo hiyo aliyoachwa, kampata mchumba, posa inaendelea, kesho anaolewa, ndoa ile wamemwacha leo, kesho kaolewa pale. Maneno ya nani? Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala anasema fatadhhabu, basi ataondoka, atakwenda, fatatazawaju, na ataolewa, fi fauriha, kwa haraka yake, man shaati, ataolewa na yule ambaye amtakaye. Wala yustathna min hadha illa almutawaffa. Anaendelea imamu kusema hakuna anayevuliwa kunako hili isipokuwa yule ambaye mutawaffa anha zaujuha, yule ambaye mume wake amefariki, yeye ndo anaondolewa katika hili. Fa innaha ta'taddu minhu arba'ata ashhurin wa ashra, hakika yeye aliyofiwa na mume wake atakaa eda kwa huyo mumewe, au atamkalia eda huyo mumewe miezi 4 na siku 10. Wa illam yakun dakhala bihi, anasema wa illam yakun, hata kama huyo mume alikuwa hajamuingilia. Wa illam yakun dakhala biha, hata kama alikuwa huyo mume aliyekufa hakumuingilia. Narudia tena hapa anapomzungumzia mwanamke huyu anasema wa illam yakun dakhala biha, hata kama alikuwa huyo mume Hakumwingilia. Anasema bil ijma'i aidan, jambo hili ni kwa ijma'i hivyo hivyo. Wanawachuoni kwa kumaliza maneno wamekubaliana, mwanamke anayefiwa anakaa eda kwa ijma'i, na mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa hakai eda kwa ijma'i. Kwa hiyo asitokee mtu katika watu akasema mimi shehe wangu kasema. Masala sio shehe kasema. Ijma'i kwetu sisi ni dalili baada ya Qur'ani, Sunna. Dalili ya tatu ni ijma'i, makubaliano ya maulamaa wa Kiislamu dunia mzima, jambo liko hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, masala ya kusema kwamba mwanamke amefiwa na mume wake lakini bado hawajafanya tendo la ndoa, basi wewe kaolewe tu, wewe huna idda, haya mambo ni makosa na tunamdhulumu mwanamke huyu. Lakini pia huyu mwanamke anatakiwa azinduke. Kwa masikitiko, mwanamke huyu yeye kashika msimamo wake, anasimamishe wangu kasema, na akitokea mume naolewa. Kwa hiyo sisi tunatoa nasaha, sisi hatuwezi kumlazimisha mtu. Kazi yetu sisi ni kubainisha tu haki ni hii na batil ni hii. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.